Wewe ni jasusi la mbinguni, wewe umeitwa na Kristo, usimwangalie mwanadamu wala mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alipoona jamaa wametupwa, lakini akawaona wako wanne, akasema hapana, akasema hapana, waiteni watoke kwenye tanuru la moto, waiteni watoke kwenye tanuru la moto. Oh, akasema ewe Shadraka, Meshaki na Abednego, toka huko kwenye tanuru la moto. Vijana wakatoka kwenye tanuru la moto, vijana wakatoka kwenye tanuru la moto. Walikuwa na Bwana Yesu. Yesu aliwakingia, hawakuweza kuangamia, hawakuweza kuteketea. Mungu alikuwa upande wao, Mungu alikuwa pamoja nao. Mungu aende pamoja na wewe, Mungu aende pamoja na wewe kwenye shida yako, kwenye changamoto yako. Wengine wameumizwa na ndugu zao, wengine wameumizwa na waume zao, wengine wameumizwa na wake zao, wengine wameumizwa na ndugu zao wa karibu, wakawanenea mabaya. Lakini leo, asubuhi ya leo, neno la Mungu ni la kweli. Yesu ameshuka ili aweze kukukomboa, ili aweze kupita pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Naomba ukawe chanzo cha watu wengine kumjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawe chanzo cha watu wengine kumjua Mungu aliye hai. Nyakati zimesonga sana, nyakati zimekwenda. Wameinuka mitume, wameinuka manabii, wameinuka watumishi wengi wanawadanganya wengi. Na Biblia inasema hawajapewa kudanganya wachache, wamepewa kudanganya wengi. Ni nani wa kuzungumza kweli ili wajue ya kwamba kuna Mungu wa kweli? Ni nani atakayesema kweli? Ni watumishi wa Mungu ambao Mungu bado amejisazia duniani. Wako watu wako duniani wanamtumikia Mungu wa kweli, wanamtumikia Mungu aliyewaomba, wanamtumikia muumbaji wao wa kweli. Haleluya! Taifa la Babeli wasingemjua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasingepita kwenye moto Shadraka, Meshaki na Abednego, asingejulikana Mungu wa Babeli. Lakini kwa sababu walipita kwenye moto, akajulikana Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.